Hello, kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu tena katika darasa jipya. Kila siku ni madarasa ni mapya tu. Usizoee madarasa yangu. Madarasa yangu kila siku ni mapya. Mtabibu wa tiba asili na mtafiti wa miti ya Afrika na Tanzania. Karibu sana. Tunaendelea kujifunza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvijui. Unaweza ukaiona miti ipo kwenu lakini hujui matumizi yake, hujui inatumiwaje. Basi nipo hapa kwa ajili ya kukufafanulia na kukuelekeza namna kutumia miti mbalimbali katika tiba ya asili. Karibu sana na kuomba usubscribe, share video hii na pia ulike. Kama sijaendelea, namshukuru Mungu sijambo, matumaini yangu na pia wewe uko ujambo. Tumeonana tena na karibisheni nyote, mkapagani, uwe ni Mkristo uwe ni Muislamu. Karibu sana uweze kufurahia madarasa haya, mpendwa mtazamaji. Tunaendelea na madarasa ambalo leo naenda kufundisha namna ya kutatua changamoto ya degedege kwa mtoto. Kuna mtoto wako anasumbuliwa na maradhi ya degedege akiwa mchanga, anakakamaa. Hiyo hali inawatokea watoto wengi wakiwa bado wachanga, na hali hii sio kana kwamba ya kuiombea wewe haiwezi kukukuta, inaweza kukukuta wewe. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kama changamoto hujakutana nao kwa watoto wako, basi mshukuru sana Mungu. Lakini hii changamoto ni mbaya na ni mbaya sana ya ugonjwa wa degedege. Mpendwa mtazamaji, majani unayoona hapa ya kumetameta haya, huu mmea unaitwa mhalange. Mhalange tunautumia katika fusho. Fusho ambalo linatumika katika huu mti wa mhalange ni pamoja na tunatumia na kuchanganyia na kivumbasi. Kwa hivyo huu mhalange unatakiwa uchume majani yake. Majani yake unatakiwa ukayachemshe kwenye chungu. Utachemsha kwenye chungu siku ya Jumatano. Jumatano ndio utakiwa uanze tiba yako kwa mtoto wako. Ukishamaliza kuchemsha, utamfusha hiyo nyungu mtoto wako. Utahakikisha umemfusha hiyo nyungu na kumuogesha hayo maji ya huo mti wa mhalange. Na pia utakuwa ukishamaliza, basi hakikisha utatengeneza tena nyungu nyingine. Hiyo nyungu ambayo utakuwa unamwaga mwaga katika milango, mlango wa nje, kwenye zizi na kuzunguka nyumba. Kwa hivyo tiba ya huu mhalange ni nzuri sana, ambapo utakuwa unamfusha mtoto wako kuanzia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Tiba hiyo utaifanya kwa usahihi na mtoto wako atapona kabisa changamoto ya kupatwa na degedege. Kwa hivyo hakikisha unapofanya tiba hii unanuia, fanya manuizi yako, kwa sababu miti kama miti, miti inaongea, miti inazungumza, miti inajua kila kitu. Kwa hivyo unavyotumia mti, yani unatumia connection ya mti kiroho kwa ajili ya kutatua changamoto yako. Hakikisha unazungumza na mti. Mti huu nakutuma mimi fulani bini fulani kwa ajili ya kumuondolea mwanangu changamoto hii na hii, nisaidie mwanangu apone, hilo tatizo lisimrudie tena kabisa. Ukishamaliza basi mtoto wako hakikisha unamuogesha. Ukishamuogesha yale maji kayamwage mbali kabisa na nyumbani, kama sio njia panda basi yamwage mbali huko kwenye pori au kwenye takataka. Hiyo ni tiba ya watoto wenye degedege. Mpendwa mtazamaji, huu mti tunautumia sana sana na ni mti ambao una harufu yake ni kali mno, lakini kwa upande mwingine harufu yake huwaga inavutia. Kuna watu huwaga wanatumia kama fusho na kujifusha, yani unakuwa unanukia kama unatengeneza manukato hivi. Kwa mpendwa mtazamaji, tumia dozi hiyo nilivyokuelekeza hapo katika video hii iweze kukusaidia endapo utakutana na changamoto ya degedege, aidha wewe unasumbuliwa au ndugu yako au utakutana nayo. Hakikisha unauchukua huu mti, unaufahamu matumizi yake kama nilivyokuelekeza hapo. Na kuomba share video, subscribe ili wengine waweze kupata elimu hii. Toa maoni yako na ulike pia.
Mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Dr. Merry. Kuna changamoto hizo ambazo nimekutajia hapo, changamoto ya kuumwa ghafla, changamoto ya kupata stroke, kuna changamoto ya biashara, mahusiano, ndoa, pamoja na kazi, biashara na kadhalika. Changamoto zote ambazo zinahusiana na maisha ya kibinadamu, ita changamoto ya kiroho na changamoto zinginezo. Karibu sana, chukua mawasiliano hapo katika hii video, bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Popote ulipo, tutaweza kusaidiana, uwe nje ya nchi au uwe hapa Tanzania, tutaweza kusaidiana changamoto ambazo zinakusumbua wewe. Karibu sana, tutaonana katika darasa.